Kumsindikiza mpendwa wetu. Doto, una chochote cha kusema wakati tunakwenda kumsindikiza mpendwa wetu?
Chochote cha kusema hatuna, na tutakiwa tu tukamstiri dada yetu, basi tumwachie Mwenyezi Mungu.
Tumeona watu wengi, Watu wengi sana wamejitokeza, mashuhuri na wasio mashuhuri.
ibada kubwa sana.
Labda hii ni funzo la namna gani kwa sisi?
Yaani hii ni funzo kubwa, kwa sababu hivi vitu kwa jamii lazima wote tujumuike. Hiki kitu hakikwepeki. Hili ndio deni la Mwenyezi Mungu, tunasema kwa sisi Waislamu. Deni la Mwenyezi Mungu ndio hili tunalimaliza. Kwa hiyo wote tutakuwepo kwenye deni la Mwenyezi Mungu. Wote tuliokuwepo hapa tuna deni na Mwenyezi Mungu. Jua ajue hivyo Tanzania wote na viumbe wote. Wote tuna deni na Mwenyezi Mungu. Cha kushukuru, inna lillahi inna ilaihi rajiun. Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi, ampe wepesi anakokwenda.
Ukiachana na ile interview aliyofanya na kukutanisha na mpenzi wako, ni interview gani ambayo ilikufurahisha aliyokufanyia Dida kwenye kipindi cha Mashamshamu ambayo unaikumbuka zaidi?
Interview ya kunikutanisha na mwenzangu kuwa kwamba nimchukue mwanangu niishi naye, nisilete sana ujana. Hilo ndo dada alinisihi sana, akaniambia utanikumbuka, kaa na mwanao, ushakuwa mkubwa.
Kaa na mwanao,
ushakuwa mkubwa.
Na umefanya hivyo na maisha yanaendelea.
Na maisha yanaendelea, naona msemo wa dada, naona baraka zake alizoniachia dada yangu Dida.
Mpaka ubalozi sasa umechukua.
Sio ubalozi.
Vitu vinafunguka.
Vitu vingi tu. Unaona ubalozi?
Na nini?
Zingatia kuangalia mbele huko.
Manake Ukiona mtu mpaka anatajwa na Mheshimiwa Rais sio jambo dogo.
Tuombe uhai. Jambo kubwa. Yule ndo mtu wa mwisho, wa kwanza Mungu, wa pili yeye. Yule ndo amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo yule pili ni baraka zake kubwa mno.
Lakini pia leo tumeona kwenye page ya Mheshimiwa Rais Dida amepostiwa pale kwa maana Mheshimiwa Rais katuma salamu za rambirambi. Labda unazungumziaje?
Mama katuma rambirambi na kaamua kumposti kwa sababu ni Mtanzania, ni mchapakazi na alikuwa anajumuika kwenye matamasha yote ya mama. Kwa hiyo ni yupo mwenye taasisi yetu. Ni mtu mzito kama watu wengine.
Kakangu mimi nakukumbuka.
Lazima mama aposti kwa sababu mama ni wa wote. Mama abagui. Mama yoyote atofariki lazima amposti. Aliokuwa kwenye taasisi na mwanataasisi na msanii mkubwa awe mtangazaji. Sababu ni mtangazaji wa vyombo vya habari. Kwa hiyo ni mtu yuko kwenye taasisi. Kwa hiyo lazima mama amposti. Mama yuko kote kote.
Una jambo gani la kuongea jingine ambalo sisi hatulifahamu?
Hakuna lolote. Tumemaliza, tuko mazishini hapa msibani tunazika. Basi ina lillahi inna ilaihi rajiun wanakwambia wenyewe.
Bwana huyu ni mwamba kabisa, Dotto Magari.
Mzee wangu Mzee Michuzi, mtu muhimu sana. Baba shikamoo.
Mzee Michuzi pia ni huyu hapa.
Asante na wewe pole sana mzee wangu.
Kijana wako.
Bwana wewe.
Kakufanya mtoto umlipie ada wewe.
Na ndo nakuona naye mpaka sasa hivi mzee. Na aliniambia utanikumbuka kakaangu Doto. Kweli nakumbuka na mwanangu ni naye.
Au sio?
Alinionyesha njia akaniambia acha ujana wewe mkubwa, kaa na mwanao. Ndio kweli nayakumbuka.
Pole sana.
Asante sana baba.
Asante.
Bana niko na mzee wangu Issa Michuzi International, mzee wa mji. Hawa ndo wazee wa mji. Bila kuwajua wazee wa bado hujalijua jiji la Dar es Salaam. Michuzi International. Chuma cha pua. Yupo mzee. Angalieni vijana afya zenu, na asubuhi anakimbia hapa na Magomeni. Wala ombi maji. Wewe hapa tu unapewa unaomba maji. Mzee, shukrani sana. Mungu akupe maisha marefu. Na kuchomea ubani kila siku babangu. Haya.
Bwana huyo ni Dotto Magari amekutana na Mzee Michuzi, na Mzee Michuzi anaweza kuzungumza kwa chache tu vile ambavyo alikuwa akimfahamu marehemu Dida.
Kwa kweli pigo kwa tasnia, lakini pigo kubwa zaidi kwa tasnia ya taarabu. Kama unaweza kukumbuka, katika watangazaji ama wanahabari walioinua tasnia ya taarabu, mojawapo ni Dida. Yaani tutake tusitake, katika kila kituo alichopita amefanya mambo mengi sana na umati unadhihirisha.
Yusha Family Mudi K ni mmoja kati ya watu ambao alifanya sana kazi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.